Miongoni mwa rap ambao kwa mwaka huu hapa 2020 umeonekana kufanya vizuri katika muziki wako wa hip hop. Unaonaje kwanza kwa mwaka 2020, japokuwa umekuwa mfupi sana ila ulikuwa mrefu sana?
Mwaka 2020 kwangu mimi ulikuwa poa sana, unajua. I can't complain kwa sababu track zangu ambazo nimezitoa na watu wameniwekea jicho zaidi kwenye mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo mimi kwangu was perfect kabisa, ukiachana na mambo ya makorona, sikupata hela za kutosha, lakini kiukweli ingekuwa so mambo ya corona sasa hivi ningekuwa na mahela mengi sana, lakini fresh 2020.
Tukizungumzia miongoni mwa rap ambao wanaweza kusema kwamba wameufunga vizuri mwaka huu, naweza kuthubutu ni wewe. Mmoja ya rafiki yangu ana nyimbo zako zote kwenye gari yake.
Ndio.
Maswali ambayo najiuliza, Young Lunya tunafahamu ni mkali sana kwenye kuimba na kuandika, lakini huwa anafikiria nini hasa kwenye kuandika?
Kumwandikia kwa mfano mtu kama mimi Mars.
Kumwandikia mtu lakini kujiandikia wewe pia.
Unajua hii ni kitu ambacho Mungu amenigea, unajua ni kitu ambacho siwezi hata kukielezea inakuwaje, lakini sometimes hata mimi nikikaa nikawa siandiki labda na nawaza kwamba nawezaje kuandika. Nikikaa mwenyewe nje ya kuwa naandika, nikifikiria nawezaje kuandika nashindwa kupata jibu, lakini nikipata beat nikaanza kwamba hapa nataka niandikie, vitu vinakuja, unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo anajua, yani mimi siwezi kujua kabisa ni kitu gani ambacho kinakuja pale, lakini nafikiri tu ni kipaji ambacho Mungu katoa na kinafanya kazi muda ambao nataka nifanye kazi, sio muda nataka nikielezee na inawezekana vipi.
Okay, ukirudi kwenye familia yenu, Babu ni rapper pia na mtangazaji. Ukija Country Boy pia ni rapper pia, lakini ukija kwako pia ni rapper. Sijajua kama kuna wengine. Familia yenu imebarikiwa kuwa na watu ambao wanafanya muziki wa hip hop. Siku moja tutegemee collab ya familia hivi wote mkiwa mmefanya, wewe Babu pamoja na Country Boy?
Alafu tulishafanyaga, unajua mangoma kibao tu kipindi cha nyuma, lakini
Upepo bwana.
hazikuwahi kutoka, lakini kikubwa zitakuja kutoka baadaye. Unajua Babu mwenyewe sasa hivi ananicheck sana kwamba wewe mdogo wangu inabidi tufanye kazi, inabidi tufanye kazi. Kwa hiyo kikubwa zitakuja zitoke nyingi sana. Mimi nafikiri muda tu, na Babu mwenyewe unajua ameshataka kama kuachaacha muziki. Kwa hiyo tutamforce tufanye naye.
Okay. Kaka yako, I mean Country Boy, kufanya kazi ama kuwa chini ya lebo ya Konde Music, wewe kwako wewe kumekupa changamoto gani? Maana story ni kwamba unaweza ukakosa shows sehemu zingine, lakini pia anapokuwa country sometimes pia haupati opportunity.
Yaani akiwa kwenye Konde Gang mimi nakosa show. Mimi nimepiga show ya Wasafi juzi. Yeah. Nimepiga show ya Wasafi juzi. Na nafikiri mimi sipo kabisa kwenye mambo yanayoendelea baina ya Konde Gang na Wasafi. Yaani sipo kabisa katika hivyo vitu. Na ndo maana mimi naweza nikakaa na Diamond, utanikuta na Diamond always na nawasiliana naye na pia nawasiliana na Harmonize. Sijawahi kujihusisha kabisa kwenye ugomvi wao, sijui hata waligombana nini. Kwa hiyo mimi nipo tu neutral. Kwa Konde na huwezi kunikuta mimi nakaa na Konde labda tunamdiscuss vibaya Diamond. Huwezi kunikuta nakaa na Diamond tunamdiscuss Konde, ndo kitu pekee ambacho kinanifanya mimi niwe pale. Mimi so chawa bwana.
Okay, tukirudi kwenye swala zima la muziki, Kwa mwaka huu hapa, as I told you before kwamba ni miongoni mwa rapper ambao nawakubali.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ya, kama kuna awards basi nakupa awards yangu.
Yeah.
Lakini kuna awards ambazo zimekuwa zikiendelea, kama kwenye upcoming artist naweza nikasema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine mtu anajiuliza mbona Young Lunya hayupo kwenye hizi award? Hivi juzi kulikuwa kuna awards zinatangazwa nominees MTV Mama ambayo inafanyika 2021 nchini Uganda, lakini kwa Tanzania kwenye rappers wewe haupo na baadhi pia marapa wengine. Stories zikawa nyingi mtandaoni. Why marapa wa Bongo hawaonekani kwenye tuzo za muziki kubwa duniani?
Unajua kila kitu kina muda. Mimi ukinifuatilia, kama mtu ananifuatilia vizuri, mimi nimeanza kutoa kazi zangu mwaka 2019 na mwaka mmoja tu 2020 ndo mwaka wangu wa pili ambao nimeanza kutoa kazi zangu. Kwa hiyo na muda mrefu sana wa kuandaa michakato ya kwenda huko, ushanielewa. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nakiamini, tunahitaji kuwekeza kwenye kazi ambazo watu watazielewa wa huko. Sababu huwezi tu kumweka mtu kwenye tuzo aeleweki. Kuna wasanii hapa wa kurap hawaelewekagi, miaka nenda rudi, huwezi kuweka kwenye tuzo, umeona?
Lakini ukija kuchunguza vizuri unaweza kugundua kina Joh Makini walikuwa wanapigwa kwenye MTV, kina wasanii kama Joh Makini nimemwona MTV anapigwa, Roma umeona, na Roma nimemwona kwenye tuzo pia. Umeona, kwa hiyo tunaelekea pazuri, umeona, sio pabaya sana, umeona, lakini kikubwa ni tufanye kazi ambazo wao huko wanaweza kuzisikiliza, kwa sababu tuna rap kwa Kiswahili, hawajui lugha. Kwa hiyo inabidi tufanye kitu ambacho wanaweza wakielewa kwa kukisikiliza vibe, unajua? Yeah.
Nani anasimamia kazi zote za muziki za Young Lunya kwa sasa?
Kuna kampuni inaitwa Intersource.
Na Cheshe, I mean Sheshe na je.
Sheshe ni manager.
Okay.
Ni manager yangu, ni personal assistant. Yeah. Yeah.
Tumalizie hii hapa. Mahusiano yana nafasi gani kwenye muziki wako na kazi yako ya muziki?
Yaani mimi mahusiano siyaingizi kabisa kwenye muziki kwa sababu sihitaji kuchanganya kazi naoifanya ya muziki na mahusiano, kwa sababu nishashuhudia baadhi ya wasanii ambao walikuwa ni wakali wakachanganya mahusiano kwenye muziki wao. Watu wakaanza kufuatilia sasa mahusiano na muziki. Mahusiano yakifa na muziki unakufa. Umeona? Kwa mimi najitahidi sana nisichanganye mahusiano yangu na kazi.
Okay, nilisema la mwisho, hili ndo la mwisho kabisa. Kwa kumalizia, nitajie rapa wako watatu kwa mwaka huu hapa 2020, ukimtoa Young Lunya, najua atakaa namba 1, ambao kwa mwaka huu unaona kabisa wamefanya vizuri sana.
Kwa mwaka huu naweza nikasema kwa wakubwa kwa ujumla Tanzania marapa watatu ambao wamefanya vizuri, okay, Rapture, okay, Conboi na Salmin Swags.
Kwa Bongo, yani kwa hapa nyumbani. Okay, I know it kwa sababu hao pia ni washikaji wako. Asante bwana.
Asante sana.
Okay.